Lavalava ni moja kati ya wasanii ambao uliperform kwenye stage alafu shazi chips kama zote uliamsha kama ambavyo uliamsha kule Kenya Lamu. By the way, pia show yako ya Kenya tutaizungumzia, lakini ile hype ilikuwa ni non-stop, yani umepanda kwenye stage umeua non-stop, ilikuwa kali sana. Na ulivyoshuka chini backstage ulikuwa unalia sana, kulia ile kwa uchungu sana, ilitokana na nini?
Mimi si moment ngumu sana kuzungumzia, lakini kiukweli bwana, mimi mara nyingi nikiwa na perform, wacha nikwambie, mimi kipindi niko mtaani yani nawaza kuwa msanii, nilikuwa naona kama miujiza mtu kuwa anapendwa na watu yani, unajua nilikuwa sijajua yani inatoka toka na vipi mpaka mtu anaenda anakubalika yani. Ni vile ambavyo nilikuwa naviona kabisa kama yani sio kawaida yani, unaelewa? Sasa vile vitu ulikuwa unavipicture kipindi huko mtaani unakutana navyo live. You understand? Unakuta yani unawaza huko una perform, unawaza hustling zako, unawaza mamako kitanda ambacho analalia, unawaza leo imekuwa you understand? Yani hivyo yani. Kwa hiyo kuna vitu vingi unaona kabisa respond ya watu, una deliver kitu ambacho wewe ulikuwa ukitegemea.
Imekuwaje yani? Yeah.
Ushaelewa? Kwa hiyo kuna moment huwa zinatujia wengine tukiwa tuna perform sometimes. Kwa hiyo hiyo ndio ilisababisha.
Oh yeah.